Bwana mtazamaji wa Bona TV, tuko na mzee baba wa Mbwana Samatta, MZEE ALLY SAMATTA ndo tumekutana naye. Ukisikia Mbwana Samatta basi kuna Mbwana Ally Samatta. Leo tuko na MZEE ALLY SAMATTA. Babangu, tunashukuru kwanza umetupokea vizuri sana watoto wako.
Nashukuru sana.
Ila kubwa tunajua sasa hivi Tanzania kuna wingu la Mbwana Samatta limetanda baada ya kufanikiwa kupata usajili wa kutoka kwenye klabu ya KRC Genk nchini Ubelgiji na kwenda moja kwa moja kwenye klabu ya Aston Villa pale nchini England. Sasa tutakuwa tuna Mtanzania wa kwanza ambaye anacheza EPL. Lakini mtazamaji wa Bona TV anachotaka kujua, kabla hujasikia chochote kuhusu Mbwana Samatta, nataka nikujuze kuhusu MZEE ALLY SAMATTA. MZEE ALLY SAMATTA ni mchezaji wa zamani wa timu ya Simba na Taifa Stars. Lakini hayo ni kwa ufupi, nataka aseme mwenyewe yeye ni nani. Mzee wangu, kabla tujazungumza kuhusu Mbwana, naomba uwape historia fupi kuhusu wewe MZEE ALLY SAMATTA.
Oh, asante. Kwanza mi nilizaliwa Kibiti, nikasoma Kibiti pale, nikaenda Utete, mwisho nikaenda Mzumbe Secondary School Morogoro. Pale ndio nilianza kuwa kijana mkubwa kidogo, nacheza na wakubwa katika timu zilizokuwa zikicheza Morogoro katika ligi, mpaka mwisho nikachaguliwa katika timu ya mkoa wa Morogoro nikiwa kijana mdogo sana wa miaka 17. Nilipotoka pale Mzumbe nikajiunga na jeshi la polisi. Pale napo tulikuwa na timu ambayo iliundwa kwa ajili yangu mimi baada ya kuniona nacheza mitaani huko nikiwa askari polisi, kwamba nilikuwa nacheza mpira vizuri, wakaona kwa nini na sisi tusiunde timu yetu ya polisi. Ndio timu ya polisi ikaundwa mwaka 64 katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hivyo nikacheza pale, watu wakaniona wakanichagua kwenye timu ya mkoa wa Dar es Salaam. Tulikuwa tunacheza na kina Kilomoni hawa, mpaka mwisho nikachaguliwa katika timu ya taifa mwaka 64. Akaja kocha mzungu kuja kutufundisha timu ya taifa hapa Dar es Salaam, anaitwa Milan Selebik kutoka Serbia, siku hizi Yugoslavia. Zamani Yugoslavia, siku hizi Serbia. Alipokuja yule mzungu akaitisha timu za mikoa, yani Taifa Cup, Tanzania Taifa Cup. Tukacheza mikoa yote. Mwisho sisi Dar es Salaam tukaibuka mabingwa wa kikombe cha Taifa Cup. Basi akaambiwa yule mzungu, bwana, tuchagulie mchezaji bora kwa sababu krimu yetu yote umeiona hapa, tuchagulie mchezaji bora. Yule mzungu Milan Selebik akasema mchezaji bora ni namba 10 ya mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni Samatta. Samatta ikiwa maana ya Ali Samatta, sio Samatta huyu. Kwa hivyo mwaka 64 ile akanichagua mimi kuwa mchezaji bora wa Tanzania. Kwa hivyo mbwana wakati mwingine anarithi mikoba tu. Mimi nilikuwa mchezaji wa kwanza kuwa mchezaji bora wa Tanganyika wakati ule mwaka 64.
Hiyo ni historia fupi inamhusu mzazi baba wa Mbwana Samatta ambaye anafanya kwa jina la Ally Samatta. Amezungumza kana kwamba yeye mwenyewe ndo alikuwa udongo wa kwanza wa mpira uliomtengeneza Mbwana Samatta tunamjua leo. Tafasiri rahisi tunasema mtoto wa nyoka ni nyoka, maana yake ni kwamba nyoka hawezi kuzaa kenge. Ulifikaje klabu ya Simba?
Mimi wakati nachezea polisi mwaka 64, viongozi wangu baada ya kunipa cheo cha inspector wakasema, wewe sasa bwana huwezi kujumuika na wachezaji wahuni, maana wanaita wachezaji mpira eti wahuni. Huwezi kujumuika, wewe umeshakuwa sasa mkubwa, huwezi ukawa unakaa kambini huko na wachezaji wenzako wahuni, utajifunza mambo mengi mabaya, maadili ya polisi. Kwa hivyo tunawaandikia barua Fati wasikuchague tena kwenye timu ya taifa. Sasa wasikuchague tena kwenye timu ya taifa. Kweli waliandika barua wale bwana kwenda Fati kwamba mimi nisichague tena timu ya taifa. Lakini wakati huo tumeshachukua kikombe tayari cha Gossage cha mwaka 64, tulichezea Ilala pale. Mimi nikakasirika, ala, mimi nacheza mpira mpaka nachaguliwa timu ya taifa, alafu tumechezea polisi. Nimechaguliwa mimi kuingia timu ya mkoa wa Dar es Salaam, nikitokea polisi. Sasa tena wasema mimi nisichaguliwe tena kwenye timu ya taifa, nikakasirika. Mwaka 65 nikachezea Cosmopolitan ya kocha wetu wa zamani anaitwa Marijani Shabani. Basi nikachezea Cosmo mwaka 65 wakati tunafanya kazi Dar es Salaam hapa hapa. Mwaka 65 tulikuwa mabingwa Cosmopolitan. Mpaka mwisho tukashindwa kwenda Somalia kwenda kucheza mpira na timu ya Horseed kwa sababu tu nauli haikutosha, shilingi 10,000 kwenda, shilingi 10,000 kurudi. Lakini nauli haikutosha Ilibidi tupigwe faini sisi pamoja na Fati kwa kuwa hatukwenda Somalia kwenda kucheza mpira wa club champion ya Afrika. Kwa hivyo nilivyotoka pale Cosmo mwaka 67, 66, 66, 67 nilikwenda Marekani kwenda kusoma mambo ya electronics. Haya mambo ya najua kile kitu kinaendelea nini hapa. Nimerudi mwaka 67, nikafika Dar es Salaam, nikawaambia Simba mimi najiunga na Simba kwa sababu wakati nilikuwa mchezaji wa taifa. Miaka 4 kutoka nimechezea Gosi na kina Kilomoni. Ambia bwana, mimi nataka kuchezea Simba. Akasema you are welcomed. Polisi kasikia kwamba mimi nataka kuchezea Sunderland. Kumbe ndio wenyewe. Wakani transfer mpaka Mwanza mwaka 67. Nimerudi kutoka Marekani. Wakanipa uhamisho ili nisichezee Sunderland. Basi nikawa hapo sasa sina nguvu. Nikija Dar es Salaam nachezea Sunderland, wakati ule ndio Simba sasa, kwenye michezo ya kirafiki tu. Wakiwa na mchezo wa kirafiki tunacheza wote.
Tutaka tujue Watanzania wanafahamu sana historia ya Mbwana Samatta akiwa TP Mazembe, Simba, Africa Lyon, Genk na Aston Villa. Lakini naamini kuna historia fupi au ndogo ambayo watu hawajui kumuona Mbwana kati kijana mdogo, wakati mtoto mdogo kabisa nyumbani. Mbwana Samatta alikuwa ni kijana namna gani wakati yuko nyumbani mdogo kabisa?
Kwa kuwa ana kaka zake watano na yeye wa sita, na wale kaka zake tumeanza kuwafundisha discipline. Kwa hivyo na yeye amekuja kuiga discipline ya kaka zake. Najua mimi nilikuwa polisi kama nilivyokuambia hapa, na mama yake pia alikuwa polisi. Sasa discipline ya kipolisi ni ukiambiwa kitu kwanza unafanya, alafu maswali baadaye. Kwa hivyo Mbwana na yeye akawa anachukua discipline ya kaka zake, wakiambiwa kitu mara moja anafanya. Kwa hivyo naye akawa katika misingi ya utii na nidhamu katika kila kitu unachomwambia. Kwa hivyo Mbwana amelelewa katika misingi ya utii, yani discipline kwa kila mtu. Imetoka kwenye damu yetu sisi wazazi ambao wote tulikuwa polisi. Sasa vijana wa Tanzania wanaojua mpira wanisikilize ninachotaka kuwaambia. Kwanza utii. Utii ndio kitu cha maana sana katika kucheza mpira. Mbwana kwa kuwa akazaliwa katika familia ya utii, ni mtii kweli kweli. Ukimwambia mazoezi saa 1, yeye anakuja saa 12. Ukimwambia mazoezi saa 2, yeye anakuja saa 1. Kama Patrick Phiri wa Simba wakati ule anafundisha alipokuwa anasema, mimi nakwenda saa 12 nafanya mazoezi yangu kabla ya wachezaji, namuona Mbwana kaloa jasho amefika pale, namuuliza umeondoka saa ngapi? Sasa utii wa mazoezi ndio kitu kikubwa cha mafanikio cha mchezaji yeyote, pamoja na kusikiliza yale anayokuambia kocha wako, anakuambia nini na uyatii. Kwa hiyo Mbwana aliweza kumudu hiyo, pamoja na kitu tunachoita kujilinda kama mchezaji. Wachezaji wengi hawajilindi, wanapenda anasa, wanawake, kuvuta sigara, wengine wanavuta bangi, unaona, madawa ya kulevya. Sasa sio kitu kizuri. Kama mchezaji utafanya hivyo, utajipunguzia hadhi yako katika mpira. Hata kama ulikuwa unacheza mpira vizuri namna gani, kidogo kidogo itapungua. Alafu swala lingine la kubweteka, kwamba la yule wewe mchezaji mzuri sana bwana, basi wewe ukiambiwa wewe mchezaji mzuri basi mazoezi hutaki, unaambiwa wewe mchezaji mzuri. Lakini hilo halikuwa kwa Mbwana. Mbwana akiambiwa mchezaji mzuri anaona kama vile wanamkejeli, anazidisha mazoezi. Nilikuwa namwambia mimi, mtu akikwambia wewe mchezaji mzuri kweli bwana, hivi na hivi na hivi, usibweteke. Huyu anakuambia fanya mazoezi zaidi, kwamba wewe sio mzuri. Ndio maana basi Mbwana akawa anayatii yote. Sasa wachezaji wa Kitanzania wakitaka kufika hapa alipofika Mbwana Samatta, wawe tu wanamwangalia anapokuja nchini hapa, anakuwa katika sehemu gani. Utamwona hana vikundi, anakaa sehemu private, kwamba anashughulika na yake. Hapendi wasichana, pamoja na kwamba wanapigiwa simu sana, mpaka zingine mimi nilikuwa napigiwa simu, Mbwana yuko wapi saizi? Nipe namba yake. Ambia wewe umepataje namba yangu?
Mzee nimepata sijui kwa nani kwa nani. Hakushughulika na kitu hicho kabisa bwana. Ndio maana kafanikiwa. Pamoja na kitu cha mwisho, dua la Watanzania. Kwa kweli Watanzania wamemwombea kweli Mbwana afanikiwe, shauri ya discipline yake anayoionyesha ndani na nje ya uwanja. Ndio maana Mbwana kafanikiwa, amekwenda kusajiliwa na Aston Villa. Leo tunasubiri Mbwana aingize unyayo wake kwenye nyasi za ligi ya Uingereza.
Inasemekana wewe na Mbwana Samatta mna ahadi mnawekeana kwamba Mbwana endapo akiwa kwenye klabu yake ya anochezea ama akiwa kwenye timu ya taifa, kama atakosa penalty kuna adhabu ambayo inabidi aitimize kwako. Hebu waambie Watanzania ni adhabu gani ambayo unamwahidi huwa unataka mwanao kutimizie?
Na umenikumbusha jana alivyonipigia simu kwamba mzee, tayari mimi nimesajiliwa na Aston Villa. Nikamwambia umejichongea, nilikuwa nakupiga faini hapa 10,000 kama ukikosa penalty. Sasa hivi bwana, adhabu imepanda 20,000 ukikosa penalty huko. Kwa hivyo sasa hivi anajua yule akicheza mpira akipewa penalty akikosa, sasa hivi ataniletea 20,000 badala ya 10,000 aliyokuwa namtoza huku, kwa sababu kule ni kukubwa. Alafu ukipewa penalty wewe na kipa ukose, kwa sababu niliwafundisha yeye pamoja na Mudi, niliwafundisha hakuna kukosa penalty. Na siku moja nilikwenda Radio Tanzania pale, Radio 2 kwenye TV yao, nikamwambia kwa faida ya Watanzania, msikose penalty. Hii ndio namna mzuri ya kupiga penalty. Nikawafundisha wale. Sasa na watoto wangu na wenyewe kwa kuwa wako mikononi saa zote, nikawafundisha namna kupiga penalty ni hii, huwezi kukosa penalty. Sasa unakosaje penalty? Ndio nikawaambia akikosa penalty 10,000. Alikwenda Msumbiji kule, akakosa penalty mpaka akatufanya tusiende Morocco mwaka fulani yule. Alikosa penalty maana walipiga, aliogopa mpaka mwisho ikamjia zamu yeye lazima apige na akakosa. Unaona? Kwa hivyo huwa nawatoza 10,000, lakini kule alikokwenda na nimemwambia umejipalia makaa, itakuwa unatozwa 20,000 ukikosa penalty huko.
Wazazi wengi wamekuwa hawako radhi kuwaona watoto wao wakijishughulisha na mchezo wa soka kwa kiwango kikubwa sana. Na wazazi wengi wamekuwa wakidiriki kusema kwamba ukicheza mchezo wa soka huwezi kujikita na masomo pia. Kwa Mbwana Samatta na kwa wazazi wenzako wote unaweza kuwaambia nini kuhusiana na swala hili? Maana ni kama zonge fulani. Je, kuna ukweli kwamba mtoto akicheza mpira hawezi kuwa bora darasani? Nini cha kufanya wazazi waruhusu watoto wao kucheza mpira sasa?
Sasa mimi nataka kuwaambia wazazi wenzangu ambao wenye watoto wachezaji mpira. Mimi mwenyewe nilikuwa namwambia Mbwana kwamba masomo kwanza, mpira baadaye. Usiwe unajali sana mpira kuliko masomo, kwa sababu huwezi kujua mtu atakwenda wapi au atakuwa nani baadaye. Sasa nilikuwa namwambia masomo kwanza, alafu mpira baadaye. Lakini sikukatazi kucheza mpira, kwa sababu na mimi nilipokuwa ninacheza mpira hapo nikiwa mtoto, niliwahi kuteguka mkono. Sasa nilipoteguka ule mkono, mzee wangu akasema basi usicheze mpira tena kwa sababu utakuja kuumia. Nimefungwa POP, nafanya mtihani wa darasa la 4 kwenda la 5, lakini nikawa naiba kucheza mpira. Nikipata zawadi nampelekea mzee. Mzee, nimepata senti 30 hizi, nenda kanunue mafuta taa. Nimecheza mpira huko sehemu fulani. Sasa, ala, kumbe mpira una faida. Basi mwanangu radhi, cheza mpira. Naona nikacheza mpira mpaka timu ya taifa. You see? Sasa na yeye Mbwana vile vile nilikuwa namwambia cheza mpira lakini usipuuze kusoma. Kwa sababu huko utakako kwenda huko kuna wazungu wanaongea Kiingereza, na wewe kama hutajua Kiingereza sasa watakufundishaje mpira? Kanitii kweli bwana. Na wakati mwingine namnunulia vitabu vya Kiingereza asome. Vimemsaidia bwana. Sasa hivi Mbwana na juzi kama mliona kwenye mdahalo ule Uingereza, anaongea Kiingereza fasaha fluent. Sasa sio hilo tu, alipokuwa Kongo kule Moise Katumbi alimwekea msichana wa kazi Mfaransa. Sasa na kwa utundu wake naye akawa anajifunza Kifaransa. Sasa hivi Mbwana anaongea Kifaransa sawa na Kiingereza, fluent kabisa.
Akiongea Kifaransa na simu, mimi huwa najishangaa, hivi kweli mtoto wangu huyo? Unaona, kwa sababu anaongea Kifaransa fluent, anaweza kaniteta hata baba yake, niko hapo hapo kwa sababu ya kuongea Kifaransa. Sasa wazazi wenzangu, waambieni watoto wenu wasome shule, lakini msiwakataze kucheza mpira. Kevin John huyu hapa, huyu baba yake alikuwa anampiga anafanya nini, sasa hivi yuko Ulaya, naona faida kidogo anayepata mpaka anaanza kujilaumu, lakini asijilaumu kwa sababu shule ni bora. Alikuwa anamfichia viatu Kevin John baba yake, anamfichia asiende kucheza mpira, lakini sasa hivi naona anaweza hata akamnunulia viatu sasa kwamba nenda kacheze mpira.
Naam, mtazamaji wa Bona TV na Bona Exclusive, hapa ni Mbagala rangi tatu, nyumbani kwa mzee Ali Samatta, nyumbani kwa wazazi wake kabisa. Mbwana Samatta, baba na mama wanaishi hapa. Hata Mbwana akifika kutoka Ulaya anafikia hapa. Kama tulivyopata kuzungumza mambo mengi kuna mzee wake, umepata kusikia historia yake tangu kuzaliwa mpaka kufikia hatua mafanikio aliyofikia hapa. Mbwana Samatta amefikia mafanikio haya kwa kuwa tu alijitunza, alijiheshimu na aliweka bidii sana. Kikubwa ni kuwa Mbwana Samatta alivyokuwa Ubelgiji aliacha alama, aliweza kushinda tuzo ya Ebony Shoes, tuzo ambayo anashinda wachezaji weusi ambao wanacheza katika ligi ya Ubelgiji pale. Lakini huyo ndo Mbwana Samatta tulipata kuzungumza mengi leo kupitia babake mzazi mzee Ali Samatta Senior. Tunataka tusikie kwa nyinyi wakazi wa huku, baada ya kusikia Mbwana Samatta amefanikiwa kutoka KRC Genk nchini Ubelgiji na amevuka boda mpaka nchini Uingereza kwenye klabu ya Aston Villa. Hili swala nyinyi mlilipokeaje wakazi wa huku?
Bana, kwa kifupi ile swala sisi tumepokea vizuri na tumelipokea kwa moyo mmoja, na tusingelipokea vizuri kwa sababu Mbwana Samatta ameonesha nia za makusudi katika ndani ya damu yake mwenyewe kwamba kile kitu alikuwa anakipenda, na hii itakuwa mfano wa vizazi vingine. Mbwana Samatta uwanja wale alikuwa anakuja saa 9 anajifua kabla ya kuanza kujisajili na Simba tu, alikuwa anajifua saa 9 anakuja anafanya mazoezi makali kabisa, unamuona kwamba huyu mtu ana lengo la kutaka kwenda wapi. Na paka leo kwa sisi watu wa Mbagala tushangai Mbwana Samatta pale alipokuwepo.
Sisi watu wa Mbagala au wa Tanzania kwa ujumla tutampa pongezi tu, kwa sababu hatuna cha kumpa zaidi ya kumpongeza tu kwa hatua aliyofikia na sisi kutung'arisha katika taifa letu la Tanzania, kwa sababu tumesota miaka nenda rudi kumtafuta mtu ambaye tunaweza tukamuona nchini Uingereza au Spain au Germany au Taliano, lakini kwa leo hii sisi kwetu imekuwa ni sifa na tunampongeza, na tulikuwa tunasubiria kwa mkubwa jambo hilo lifanye nini litokee kwa mchezaji yote ambaye ametoka Tanzania. Kwa hiyo kwa Mbwana sisi tunampongeza kwa hatua aliyofikia na amekuwa balozi mzuri, na watu waige, vijana wa sasa hivi waige kwa Mbwana, wasiangalie tu kwenye TV au kusikiza sifa zake. Kwa hiyo mimi kwa kumfahamu Mbwana, unaona bwana, nimemfahamu kutokana na uwanja huu hapa na viwanja vingi tu ambavyo tulikuwa tunacheza, tunasema nini, chandimu. Umeona ndio tumeanza kumfahamu huko, baadaye akaonekana katika haya mabonanza haya timu, tunajua mabonanza timu za mitaani, ndio alipokuja kumuona, afika aliona, akamchukua, akaona huyu anaweza kutusaidia. Kwa hiyo alipofikia Samatta na Watanzania kwa ujumla, basi sisi tunatoa pongezi tu, hatuna cha kumpa zaidi ya kumpongeza pale alipofikia.
Bwana wewe ni ustazi na tuko hapa, tuko kwenye kijiwe cha Samatta, mitaa yake kujidai, au sio? Tunataka tupige dua kwa ajili ya Mbwana Samatta na wote tukiwepo hapa tukiwa tunaitikia amina, au sio? Tunaomba utuongozee dua wote tulipo. Kwanza tusimame kwa kuleta heshima. Tunaomba tusimame. Naomba tunapata dua sasa kutoka kwa ustazi. Tunaomba uongeze dua.
Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma atina fid dunya hasana wa akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ewe Mwenyezi Mungu, mjalie kijana huyu awe anapigania dini na akhera, apambane katika soka lake, afanikiwe na sisi sote tufanikiwe maisha duniani na kesho akhera. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Bwana ustazi ameweza kuzungumza hapo, amepiga dua. Kwa hiyo Mbwana Samatta, mtu mzungu yote anafikiri kumpiga msumari Mbwana atakuwa ameshindwa, maana kumepigwa dua ya maana sana hapa. Ustazi, maliza kwa neno la mwisho kabisa, unawaambia nini wachezaji ambao wako Tanzania alafu wanagwaya gwaya, wakipata nafasi kwenda Ulaya wanakumbuka wanawake zao tu na bia na made na mambo mengine wanarudi. Unawaambia nini wachezaji ambao wanataka kwenda kutumia nafasi ambazo wanazipata?
Mimi ninachopenda kuambia kwanza mpira kwamba wajitoe, wawe tayari kupambana na zeni kwamba wafanye kama Mbwana Samatta jinsi alivyoshania tokea mwanzo hadi alipofikia. Ina maana na wao kaze butu na wawe tayari, na kesho na kesho kutwa si Mbwana tu, mpaka wao tunataka tuwasikie naye fulani bwana Samatta leo yupo ndani ya Premier, ndani ya ligi ya Uingereza pia, na wao wakaze buti, kesho na sisi tuwasikie nao ndani ya Uingereza Na wazidi zaidi hata Manchester United pia Afrika, kama Mbwana alishia Aston Villa, wao wafika hadi ndani ya Manchester United.
Bwana, tuseme amina basi na hili. Amina sana. Bwana, kutoka hapa niite Sike Fred El Capitano. Bona TV, Bona Exclusive, bye.